Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wagonjwa watano wapona CORONA. Habari ya kwanza ninayoipata kwenye gazeti la Habari Leo, habari ya kwanza ambayo ninaisogeza kwako wewe mwana HAS_BILLION. Habari ya pili ni habari ya idadi ya waliopona CORONA ambayo imeweza kuongezeka, na hii ni habari ambayo naipata kwenye gazeti la Majira, gazeti ambalo limenifikia asubuhi hii ya leo, nami nikasema hii ni habari kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION. Imani yangu ni kwamba umeamka salama, na leo ni moja ya siku ambayo tunarejea tena kazini mara baada ya kuweza kuimaliza siku ya kumbukizi ya Mwalimu Abedi Amani Karume. Leo naomba nikupitishe kwenye vichwa vya habari, vichwa vya magazeti ambavyo vimejitokeza, na kwa siku ya leo nitakupeleka kwenye magazeti mbalimbali ambayo yametufikia mezani kwetu. Kwa kwanza, naomba nikaanze na gazeti la kwanza kabisa kuweza kufika mezani kwetu, gazeti la Mwananchi ambalo linaongozwa na habari zifuatazo. SADC yaja na mkakati wa ufanyaji wa biashara. Habari ya kwanza kwenye gazeti la Mwananchi inasema SADC yaja na mkakati wa ufanyaji biashara. Lakini pia kuna habari ambayo inasema CAG abaini udanganyifu wa mabilioni. Habari ambayo inatoka kwenye gazeti hili la Mwananchi. Lakini tukimalizana na gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele juu ya hizi habari kubwa zaidi ambazo zimejitokeza, naomba nikupeleke kwenye gazeti lingine ambalo hili ni gazeti la Habari Leo. Habari kubwa zaidi ambayo inaonekana kwenye hii gazeti ni habari ambayo na wewe unaweza ukawa unaiona hapo juu. Wagonjwa watano wapona CORONA. Habari picha ambayo imejitokeza ni habari ambayo inaonyesha mashehe ambao walikuwa wanaswali then wakawa wameambatanisha na habari ambayo inasema Umi asisitiza suala la karantini sio vita. Lakini pia kuna habari ambayo inaonekana upande wa juu wa gazeti hili la Habari Leo, habari ambayo inasomeka kama Bulembo Nape wataka JPM apite bila kupingwa. Nadhani ni habari ya uchaguzi wa mwaka 2020 ambayo itaanza mnamo mwaka huu mwezi wa 10, lakini kwa namna ambavyo katiba na ratiba zitakavyokuwa zimetolewa, basi habari hiyo utakuwa unaipata live kupitia hapa HBTV. Wadaiwa sugu kodi ya ardhi watema bilioni 80.3. Ni habari ambayo unaweza kuikuta kwenye gazeti la Habari Leo kama ambavyo unaweza unaona kwenye ukurasa huu wa mbele kabisa upande wa kulia wa hili gazeti. Habari nyingine ambayo inaonekana ni habari ambayo inasema wasomi walitoa kauli ambayo inasema wananchi, kampuni kuweni makini na matumizi. Ni habari ambayo unaweza kuwa unaiona pia kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo kama ambavyo imejionyesha ukurasa huu wa mbele. Lakini tukiachana na gazeti la Habari Leo, ni wasogezeni kwenye gazeti lingine tena tutazame habari ambazo zimejitokeza ukurasa wa mbele kabisa. Nalo ni gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu. Leo ikiwa ni mnamo siku ya Jumatano, habari kubwa zaidi ambayo inaonekana hapa inasema CAG aweka kitanzini wizara na mashirika. CAG aweka kitanzini wizara pamoja na mashirika. Ni habari ambayo imeonekana kwenye ukurasa wa mbele huu wa gazeti la Mtanzania. CAG aweka kitanzini wizara pamoja na mashirika. Lakini kuna habari ambayo unaweza unaisoma ukurasa wako huu wa gazeti la Mtanzania, ukurasa wa kulia kidogo. Wanasema ahueni ya corona nchini. Ni habari ambayo inaonekana ukurasa huu wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini tukiachana na gazeti la Mtanzania, nikikusogeza moja kwa moja mpaka kwenye gazeti lingine la Nipashe, habari kubwa zaidi inasema vita ya corona, wawili wanasema wapona, then mbunge ataka JPM apite bila kupingwa. Ni moja kati ya habari ambazo zinaonekana hapa kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili. Utata waibuka da kijana akidaiwa kuuawa na polisi. Habari kubwa zaidi ambayo inaonekana kwenye gazeti hili la Nipashe kama ambavyo nimekusogezea pia. Lissu amshangaa Spika Ndugai kuhusu madai yake pia. IPTL ya kwama kuthibitisha mabilioni ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti la Nipashe. Lakini pia tukiachana na gazeti la Nipashe, ni kupeleke kwenye gazeti la Majira. Idadi ya waliopona corona yaongezeka. Habari ya kwanza ambayo inaonekana kwenye gazeti hili la Majira kama ambavyo unaweza ukawa umejionea hapo. Lakini balozi wa Papa aishukuru serikali kuruhusu ibada. Ni habari ambayo inaonekana upande wa kushoto wa gazeti la Majira, habari ambayo unaweza ukawa unaiona hapa. Balozi wa Papa aishukuru serikali kuruhusu ibada. Lakini pia unaambiwa kuna habari zingine nyingi ambazo zinaonekana. Unaambiwa viongozi wa umma kujaza taarifa za mali kidigital. Lengo ni nini? Unaweza ukapata habari hii kwa namna ambavyo wao wameweza kuiandika kupitia gazeti hili la Majira. Mimi naomba niseme Mwana HAS_BILLION umekuwa ni sehemu ya mimi 24/7 kwenye kipindi hiki cha live magazetini. Nikusogeze kwenye gazeti lingine la Uhuru kama ambavyo unaweza unajionea yale ambayo pia yameandikwa humu. Wanasema kibano kikali ardhi. Habari kubwa sana ambayo imejitokeza kwenye gazeti hili la Uhuru. Dr. Shein aongoza dua kumwombea hayati Sheikh Karume. Ni gazeti lingine ambalo limejitokeza na habari hii. Dr. Shein aongoza dua kumwombea hayati Sheikh Karume. Lakini pia msajili ashtukia vyama vyenye ofisi mifukoni. Bwana, habari nyingine tena hii kubwa zaidi kwenye gazeti la Uhuru, gazeti ambalo nimelipokea asubuhi ya leo. Nikasema wacha niisogeze pia hii habari kwa ajili yako. Msajili ashtukia vyama vyenye ofisi mifukoni. Vipi tena vyama vina ofisi mifukoni? Havina ofisi kama ofisi? Ni gazeti ambalo limeandika hiyo habari, nami naisogeza kama ambavyo pia nimeipata. Gazeti la Tanzania Daima unaambiwa Lissu Ndugai jino kwa jino. Lissu Ndugai jino kwa jino. Makonda kigeugeu. Makonda kigeugeu. Sauti ya Watu Tanzania Daima wamelisogezea hii habari kama ambavyo mnaweza pia mkawa mnaiona hapa kwenye gazeti hili la Tanzania Daima. Madudu ya Kigwangalla kama Lugola. Oh-oh. Madudu ya Kigwangalla kama Lugola. Unaweza kuipata habari hii kwenye kurasa za ndani za gazeti la Tanzania Daima kama ambavyo wao wameweza kuziwakilisha hapa HBTV. Nadhani kwenye gazeti la Tanzania Daima sina budi kuliacha na kukusogezea gazeti lingine tena la Mwanaspoti. Molinga amwaga mastori kibao.
Jeuri ya pesa Simba. Waziri awagawa mastaa. Sonso, tuache utani, Kagere ni fundi. Hili ni gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele kama ambavyo nimelisogeza kwako wewe mwana HAS_BILLION. Nikupeleke kwenye gazeti lingine, nalo ni gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma, ambapo habari kubwa ambayo inaonekana hapa ni habari ambayo inasema visu vya Arteta ni moto. Visu vya Arteta ni moto. Nikikupeleka kwenye gazeti pia la Tanzania Daima ukurasa wa nyuma, ajibu amwaga misaada da. Ni moja kati ya habari kubwa sana ambazo zinaonekana kwenye gazeti hili la Tanzania Daima ukurasa wa nyuma. Mfumo mpya Yanga Sports Club kukamilika mnamo Mei. Lakini pia kuna gazeti zingine pia ambazo zimeonyesha habari zao kwa namna ambavyo wao walikuwa wamepanga. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kusomea magazeti yote haya ambayo inaweza kuwa unayaona ili uweze kufahamu ni vitu gani ambavyo vimejitokeza kwenye magazeti, na kisha leo na kesho endelea kujipatia habari zote masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kutune in kupitia HBTV ili uendelee kujipatia update zote masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante na endelea kutune in kupitia hapa HBTV.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.